Mkuu wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi nchini TUCTA, Nicholas Mgaya, amesema kuwa bado kuna changamoto kubwa ya mikataba ya ajira katika sekta binafsi. Mgaya ametoa kauli hiyo jijini Arusha mara baada ya mafunzo ya majadiliano sehemu ya kazi yaliyoandaliwa na Shirika la Kazi Duniani ILO. Kwa taarifa zaidi tujiunge naye Sechelela Kongola kutoka Arusha.
Wadau wa masuala ya kazi toka serikalini, chama cha waajiri pamoja na vyama vya wafanyakazi ambao wanakutana kwa siku 4 jijini Arusha katika mafunzo ya mbinu ya majadiliano ya pamoja kuhusu mikataba bora katika sehemu za kazi ambayo italeta tija kwa waajiri na waajiriwa nchini. Katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA, Nicholas Mgaya, amesema sehemu yoyote ya kazi ambako kuna mikataba bora, hali ya utendaji kazi na uzalishaji inakuwa nzuri licha ya kuwepo kwa changamoto katika sekta binafsi.
Ni kitu ambacho kinaeleweka kwamba mahali ambapo mwajiri na mwajiriwa wanaelewana, tija inakuwa kubwa. Mahali ambapo watu hawa wawili hawaelewani, kutakuwa na msuguano, na sehemu ya msuguano uzalishaji unapungua. Kwa hiyo huku ndio kwenye matatizo makubwa. Kwenye sekta ya umma kule hakuna tatizo kubwa sana kwenye mambo ya kuzungumzia maslahi, ni wanazungumza na serikali, lakini hawa wa sekta binafsi ndio ambao tunataka tuwafundishe.
Msajili wa vyama huru vya wafanyakazi na waajiri kutoka Wizara ya Kazi na Ajira, Dorothy Uwiso, amesema bado kuna mikataba ya wafanyakazi ambayo haiko vizuri kutokana na kutoboreshwa, lakini kupitia mafunzo hayo wataweza kuboresha.
Mikataba ipo, lakini kwa kuiangalia tu mikataba mingine haiko vizuri, kwa maana kwamba haijaboreshwa. Inaweza ikatokana na kwamba watu hawajui vizuri namna ya kujadiliana wakapata mafao mazuri, lakini kwa kutumia utaalamu ambao utapatikana katika hii workshop, tunaamini kwamba watu wataondoka hapa wakiwa wameelimika vizuri zaidi na kuboresha mbinu zao za majadiliano ili kuweza kuwa na mikataba bora zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma.
Meneja kitengo cha sheria kutoka chama cha waajiri nchini Susan Doran amesema kuna changamoto kubwa katika majadiliano baina ya management na wafanyakazi kutokana na kila mtu kusimamia msimamo wake, huku mratibu wa sheria za kazi na mikataba ya kimataifa katika shirika la kazi duniani ILO Maridadi Fanwell amesema waajiri na wafanyakazi wanatakiwa kufahamu kikamilifu kanuni na mbinu katika majadiliano ya pamoja.
Na changamoto hizi zinatokana na kwamba pande zote mbili unakuta wote zinakuwa na kitaalamu tunaita positions katika majadiliano. Kunakuta watu wanakuja na positions, kila mmoja anasimamia misimamo.
Ni kuweza kuwafanya waelewe ile mikataba ambayo tumeiridhia, vile viwango ambavyo vimewekwa kwamba majadiliano yanapaswa yaweje.
Mafunzo haya yanalenga kuweka bayana mikataba kimataifa iliyoridhiwa kuhusu viwango vya majadiliano ya hiari sehemu za kazi ili waajiriwa na waajiri waweze kufahamu vyema. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.